Gen Men, hit them up with this one.
Mwaka huu 2022 mwezi Mei tarehe 12 mpaka tarehe 16 huko Las Vegas, Nevada nchini Marekani, kuna tamasha litafanyika inaitwa Chop Vegas na kujumuisha wasanii mbalimbali na kutokea Afrika. Kuna wasanii tu wakubwa ambao watahusu wakijumuika na wasanii kutokea France na kadhalika. Burna Boy yupo hapa kama leading artist akishirikiana na wasanii wengine ambao watapanda kwenye stage moja kama 2 Face Idibia, Ayra Starr, CKay, Mr Flavour, Joeboy, Kamo Mphela, Niniola, Rema, Rotimi, Ruger, Timaya pamoja na Toxic. Sasa ukitazama hii poster, Burna Boy hapo jina lake limeweza kuandikwa kwa ukubwa na hii kumaanisha kwamba ndio msanii mkubwa ama ana hadhi ya juu katika tamasha hili, na yeye atasimama front kama leading artist kama nilivyokuambia, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwa na reaction tofauti na msanii 2 Face ambaye naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao tuhusu kwenye tamasha hilo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story ameonyesha kuchukizwa kwa jina lake kuandikwa kwa udogo and Burna Boy kupewa hadhi hiyo kwa jina lake kuandikwa kwa ukubwa. Aliandika hivi, aliambatanisha hii poster na kisha kuandika hivi: naelewa watu watakuwa wamelipuuza hili na kutokuniheshimisha, lakini kuna watu wengine ambao wanafahamu kabisa haitobadilisha chochote ya kwamba mimi ni mkubwa. Unafahamu JJ Okocha ama Kanu anamheshimu sana Ighalo pamoja na Obafemi Martins, na hata Maradona alikuwa akimheshimu sana Messi, lakini hii haibadilishi fact yoyote kwamba wao walikuwa ni wakubwa zaidi yao. Tafadhalini sana, sisi wanamuziki, waigizaji na watu wengine katika tasnia hii ya burudani tumefanya makubwa sana ambayo hata kwa serikali zetu za Kiafrika imeshindwa kuyafanya. Tafadhalini tusiingie kwenye mtego wa sisi wenyewe kuwa kama maadui, yani kuchukiana sisi kwa sisi. Hakuishia hapo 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 Insta story kwenye post iliyofuata akaandika hivi: hakuna ambacho kitanibadilisha, 2 Face nitabakia kuwa 2 Face. Na hiki kimeweza kutafsiriwa kwamba msanii huyu ambaye ni legend na ameweza kuinspire wasanii wengi tu kwa nchini Nigeria, ametengeneza bridge ya wasanii kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, lakini pia ametambulisha Nigeria nje katika mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika na hata nje, kipindi ambacho alikuwa ni mkali sana kwenye ubora wake kwenye era ya muziki wake, lakini kuweza kusustain mpaka hii leo kuweza kuzungumzia upande wa muziki na maisha yake binafsi, anajiona bado ana ukubwa ule, na hata kwenye ile tamasha pia alitoka kupewa hadhi kwa jina lake kuweza kuandikwa kwa ukubwa kama ambavyo msanii Burna Boy ameweza kufanyiwa hivyo. Hiyo ni poster tu, lakini licha ya kwamba hii ni taarifa ambayo watu wengi wameweza kuipokea katika mtazamo tofauti tofauti, wengine wakisema hii ni era ya msanii Burna Boy na Burna Boy yupo katika engo nyingine kabisa ya kimuziki, and that's why hawajakosea kuandika hivyo, licha ya kwamba jina lake yeye kuandikwa kwa udogo na kujumuishwa na wasanii wengine kama kina Joeboy, CKay, Mr Flavour na kadhalika, haijabadilisha chochote, bado ana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Nigeria, na hii ni mara baada tu ya taarifa hii kuweza kuandikwa katika vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria. Unadhani kwa hiki ambacho amekifanya msanii huyu 2Baba 2 Face Idibia kureact juu ya jina lake kuandikwa kwa udogo and Burna Boy kupewa hadhi ya juu kupitia posta ya tangazo la tamasha lao ambalo litafanyika huko nchini Marekani ni sahihi? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Is me and my Gen Man. Hii hapa ni SNS.